Bana, umeona kitu ambacho kimehappen mapema leo kikimuhusu Harmonize.
Ya, bwana, nimekiona na naweza kusema tu kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kumshushia credit especially kwenye jamii, kwa sababu tumeshaona kwamba Harmonize ni mtu ambaye kwa sasa ni mtu ambaye anatazamwa kama kioo cha jamii, lakini pia watu mbalimbali wanamfuatilia, sio mashabiki zake tu, lakini pia hata watu wenye wadhifa mbalimbali wanazidi kumfuatilia.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, anaweza kusema kinaweza kumpunguzia CV kidogo Harmonize.
Ndio. Kwa namna moja ama nyingine na kwa mfuatiliaji wa channel yetu pendwa ya Media, hii si mara ya kwanza kwa mtu mzima Rajabu Abdulkahar CEO ya klabu ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide kuweza kukutwa na jambo hili.
Yeah. Yeah, ndio.
Tunajua kabisa kwamba Harmonize ni muumini wa dini ya Kiislamu.
Ndio.
Na majina ambayo alitunukiwa na wazazi anaitwa Rajab Abdul Kahar na baba yake huwa ni Shehe. Kwa kutokea kitu kama hiki pengine inaleta picha gani mzee baba?
Pengine tunaweza kusema labda mafunzo au yale malezi kwenye familia kwa upande wa Harmonize kumuingia, na hii pengine inaweza ikawa ni sababu ya hakuishi nyumbani muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Tunafahamu kwamba Harmonize ni mmoja ya vijana ambao walitoka nyumbani mapema sana kwa ajili ya kuwaso kutafuta maisha.
Kuja mjini licha ya kwamba baba yake ni mwalimu wa madrasa lakini pia ni shehe.
Yeah. Yeah, kabisa. Kwa hiyo kile kitendo cha Harmonize kuweza kutoka nyumbani kwao na kuja mjini akiwa bado katika umri ambao ni mdogo, umri ambao kimsingi alipaswa kupata yale mafundisho ya kidini.
Ndio.
Sasa kwa umri ule aliweza kutoka na kurudi mjini kwa ajili ya kutafuta maisha.
Ndio. Ndio.
Nadhani ndio kitu kikubwa ambacho Harmonize hakuweza kujifunza zaidi kukaa na wazazi. Ndio maana tunakiona anavifanya kwenye muda huu sasa, wakati yupo kwenye usanii na muda ambao ameshatoka, lakini ni moja kati ya sababu ambazo zinamfanya kuharibu picha yake na brand yake kwa ujumla pia.
Pengine ndio. Ni moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutrend kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii, na watu wengi wamekuwa wanajiuliza kwamba ni kwa nini imekuwepo kuna mwendelezo wa matukio kama haya. In short, ni kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba tayari ameanza kuvuka zile miiko za kidini sasa, kutokana kwamba last time kuna vitu ambavyo viliweza kuhappen ikiwemo kuweza kuvaa zile zinaitwa hereni zenye msalaba, lakini pia kuvaa cheni yenye picha ya Yesu, lakini pia vikawepo vitu tofauti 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 ambavyo vilifanya mpaka aweze kuingia kwenye 18 za mashehe wa DAR.
Yeah, ndio. Ndio.
Sasa this time around kwa hicho ambacho kimehappen, pengine mashabiki uone kwamba labda wataweza kuchoka.
Mashabiki wametoa mengi ya moyoni kulingana na hicho kitu.
Ndio. Ndio.
Lakini obvious kama tunavyojua kuna wale ambao wanakuwa upande wake kwa chochote kile ambacho Harmonize atakifanya, ni kama tunasema ni kama wamechanjiwa, yani damu, yani wamekunywa damu ya Harmonize kwamba
Ndio. Ndio, wataenda nayo kwa chochote ambacho atakuwa anakifanya.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo bana, na moja kati ya comment ambazo nimekutana nazo kutoka kwa mashabiki wa Harmonize wanasema kwa hivi vitu ambavyo anazidi kuvifanya sasa vimezidi. Last time alichora tattoo, lakini pia tumemuona kufunga Ramadhan, anaenda kucheza kamari na vitu fulani kama hizo. Ni vitu ambavyo vimekuwa design kama vinamshushia heshima yake kwa upande ule wa pili.
Ya, kabisa, kwa sababu tumeona kwamba ni matukio ambayo kwa upande wa dini yake ni vitu ambavyo havifurahii kama mtoto wa kiume kufanya vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa utetezi wake yeye pia tumeweza kumsikia akiweza kujitetea kwa upande wake na kusema kwamba sio kwamba ni kitu ambacho anaiga labda kutoka kwenye tamaduni za wazungu, lakini ni kitu ambacho anakifanya ambacho ni cha asili kwao, akiwa na maana kwamba ni moja kati ya vitu vya kiasili nyumbani kwao au tamaduni zao.
Ndio. Ndio.
Ni hicho ndo kitu ambacho aliweza kujitetea nacho. Lakini pia watu hawakuweza kuridhika na hicho alichokisema, bado wakaendelea kuweka maoni yao tofauti tofauti kwa hicho ambacho ameweza kukifanya.
Ndio. Ndio. Ndio, na in short sasa kwa faida ya mtazamaji ni kwamba Harmonize this time around ametoboa pua, na the way ambavyo ameweza kujitetea, amejitetea kwamba anaenzi utamaduni wao wa Kimakonde, na ameposti picha za wanawake wakiwa na kupitia Insta story ambao ni wa Makonde wakiwa wametoboa, lakini wenyewe hawajatoboa hii sehemu ya pua.
Ndio. Ndio.
Wametoboa kama sehemu ya chini kidogo ya pua kuelekea kwenye mdomo hapa.
Ndio.
Watu wengi nimeona wamehoji kwa mitandao ya kijamii wanauliza, je, unajitetea kwamba na kabila lako kwamba ni watu wa kutoboa mwili? Je, wametoboa pua au ni wametoboa mdomo?
Kwa hiyo ungeweza kuona kwamba kila mmoja amekuwa na maoni yake tofauti tofauti, hususan mashabiki zake.
Ndio.
Kuna wale ambao wamefurahia kile ambacho anakifanya, lakini wengine wameendelea kusisitiza kwamba sio sahihi, hata kama ni tamaduni, lakini pia kwa mtoto wa kiume au hizo tamaduni zilikuwa ni zamani.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa anachokifanya sasa hizi afanye kwa lengo la tamaduni.
Ndio.
Na wengi wametoa maoni yao, na moja kati ya watu waliosema huyu, kuna jamaa hapa amesema huyu mtu mbona anakuwa reckless these days, he is no longer doing music but he is just doing body design.
Ndio. Ndio.
I'm really disappointed on him. He was the only youth who has been inspiring me, but this spirit growing in him nina doubt sana.
Ndio.
Kwa hiyo ungeweza kuona kwamba watu au mashabiki zake anazidi kuwa disappoint.
Kama kuwa disappoint kwa namna moja ama nyingine.
Kwa hiyo wanafikiria kwamba anachokifanya sasa hivi sio muziki, bali anajitahidi sana kudesign mwili wake.
Ndio. Ndio. Mwili wake.
Kwa hiyo anaachana sasa na muziki, anaenda kwenye kudesign, anaenda kuwa body designer. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimsingi kinawakwaza mashabiki, lakini pia kuna wengine wamefurahia.
Ndio.
Sio hilo tu, wengine wamefurahia na kuendelea kusema kwamba sio tu pua, kama ametoboa pua na maisha pia ameweza kutoboa.
Ndio na
Kwa hiyo ungeweza kuona kila mmoja amekuwa na maoni yake kulingana na hicho kitu ambacho Harmonize amekifanya.
ndio. Ndio. Tunakumbuka pia msanii Diamond Platnumz alivyotoboa pua kidogo ilikuwa imeleta ukakasi miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamfuatilia kwa kipindi hicho. Watu wengi tunafahamu kwamba mtoto wa kiume ukionekana umetoboa pua, lakini pia umevaa kikuku. Diamond aliwahi kuvaa kikuku pia.
Ndio.
Ni watu ambao wanaweza kukufikiria tofauti na kusema kwamba labda kuna vitu ambavyo unajihusisha navyo na vitu fulani kama hizo. This time around Harmonize pia licha kutoboa pua amevaa sketi pia. Kwa mtoto wa kiume kuonekana umevaa sketi si vazi ambalo ni stahiki kwa mwanaume.
Ya, ndio.
Watu wengi wenye maoni yao wanaendelea kukazia pale pale kwamba huenda Harmonize sio mwenzetu na vitu fulani kama hizo.
Ya, haya ni maoni yao, lakini kwa Harmonize nafikiri kwenye swala la sketi kwanza, ni moja kati ya kazi ambayo alikuwa ni kazi tunaweza kusema.
Ndio. Ndio.
Kitu ambacho kimeleta taharuki sana ni swala la yeye kuweza kutoboa pua, ila ile la sketi nadhani wengi tulikuwa tunajiuliza ni nini, lakini yeye mwenyewe ameweza kututhibitishia kwamba ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimefanywa na director, yaani yeye ni kama ameongozwa.
Ndio. Ni nini?
Kwa hiyo ni scene ambayo alitakiwa aifanye vile.
Ndio.
Kwa hiyo tayari hilo limejieleza na kwamba ameweza ku clear doubt ambayo ilikuwa inawasumbua watu wengi sana.
Ndio. Na by the way ni video ya Anjella. Kipindi nafika ofisini hapa asubuhi nilibahatika kukutana nayo. Ni ngoma ambayo inafahamika kama Kioe. Ni ngoma ya pamoja ya Harmonize pamoja na Anjella.
Yeah, ndio. Na Anjella.
Imemaliza saa moja katika mtandao wa YouTube, lakini ina views zaidi ya 30,000. Likes 4700 zimeidondokea huku ikiwa imedondoka kwenye YouTube channel ya mtu mzima Anjella ambayo ina zaidi ya subscribers 256,000 na comments zaidi ya 895 pia zimeweza kuidondokea ngoma hii kupita katika mtandao wa YouTube. Hii inaonyesha the way ambavyo Watanzania wengi wameweza kuipokea na mapokezi ya ngoma hii ni makubwa. Tutegemee ngoma itafanya poa.
Ya, hatutegemee kama itafanya poa, especially kwenye baadhi ya vipande vya video ambavyo ameweza kuvitoa.
Ndio.
Kama ambavyo tunajua watu wengi wamekuwa wakidoubt wakitaka kuona ni nini hasa kinatokea.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho ameweza kukiachia, tutegemee kuona mashabiki wengi zaidi, watu wengi zaidi wakifuatilia, kwa sababu wengi watakuwa na shauku ya kutaka kujua ni nini hasa ambacho kilikuwa kinafanyika ndani.
Ni kitu gani? Sawa. Hebu tuendelee kutazama taarifa zetu, muendelee kutusupport, kulike, share pamoja na kusubscribe. Mtakuwa mmetisha kinoma noma. We got no more words to say, lakini hapa ofisini tunazo taarifa nyingi, baadaye tutaweza kusogeza nazo. Mwishoni mwa video hii, usisahau kutoka maoni yako kama ambavyo nimekuambia. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Sasa out.